Basi Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, siku ya leo ni siku njema ambayo Bwana ametupa. Wacheni tuombe, alafu tuendelee na ujumbe wa leo. Mwenyezi Mungu, tunalitukuza na kulinua jina lako takatifu. Asante kwa siku hii nzuri ambayo Bwana umetubariki. Tunapotafakari ukuu wako na neno lako Bwana, wacha Bwana likaweze kutujenga na kutuinua na kutufundisha, nasi tukakutukuze kwa kweli, kwa Kristo Bwana wetu. Amina. Basi nataka leo tuangalie Injili kama alivyoiandika Luka Mtakatifu sura ya 17 aya ya 11 hadi ile ya 19, lakini nataka nisome aya ile ya 15 mpaka ya 19 kwa ajili ya wakati. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wawapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa leo ni kumshukuru Mungu. Wakati mwingi Mungu ametutendea mambo makuu, lakini tunasahau hata kuleta shukurani, hata kumtolea Mungu shukurani. Hilo jambo haliko katika mioyo yetu. Lakini ukiangalia Zaburi ya 50 mstari ule 23 inasema kwamba dhabihu za shukurani ndizo atakazotolewa, ndizo zinazotolewa kwa Mungu. Na wakati mwingi watu wametendewa mambo makubwa. Si ajabu hata wewe umetendewa miujiza mikubwa, umeponywa magonjwa, umetendewa mambo ambayo hukuweza kuyatenda kwa nguvu zako na uweza wako, lakini hata kumtolea Mungu shukurani imekuwa ni tatizo. Maandiko yanatuambia kwamba tusichoke kumtolea Mungu shukurani. Na tena kutoa shukurani haina mpaka, ama it is not limited. Ni kitu cha kuendelea, ni kitu cha kuendelea kila wakati kumtolea Mungu shukurani. Waefeso mlango wa 5 mstari wa 19 mpaka 20 unasema kwamba siku zote ni kumshukuru Mungu. Yaani kila wakati, wakati wowote ule ni wakati wa kumshukuru Mungu. Ambapo hapo sasa inatuonyesha kwamba shukurani zetu lazima ziwe ni za kuendelea, sio za kusimama. Tunasoma maandiko haya ya Luka Mtakatifu, tunaona ya kwamba watu walitakasika, wale ambao waliokuwa na ukoma ni 10, wakatakasika, wakaponywa, lakini aliyerudi kumpa Mungu utukufu ama kumpa Mungu shukurani ni mmoja. Tena Yesu anasema kwamba ni huyu mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tumekaa tukimpa Mungu shukurani bila kufikiria. Tumekaa kando na Mungu na tumetendewa mambo makubwa mpaka watu wa nje ndio wanamshukuru Mungu. Huwa ninasema hata kama umepatwa na msiba, umefiliwa, huduma imefanyika nyumbani kwako, mtu wako umezikiwa, nenda umshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa huduma iliyofanywa na wapendwa. Sio lazima tuanze kutoa sadaka matangani ama wapi. Tumshukuru Mungu katika tena madhabahuni. Sio wacha zile shukurani ambazo tunazopeleka kwa manabii. Mimi ukiniletea shukurani kwangu, hiyo si shukurani umeleta kwa Mungu, umeleta kwangu nile nishibe na niendelee kuhubiri Injili. Lakini shukurani kamili, tafuta mahali madhabahu yako ya kumwabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ambalo tunaliona katika ile shukurani, kuna faida kubwa katika hali ya kumshukuru Mungu. Hizo faida ni zipi? Faida ya kwanza, unapomshukuru Mungu unakaribisha uwepo wa Mungu katika maisha yako. Unakaribisha nguvu za Mungu zikaweze kutawala maisha yako, zitawale familia yako, zitawale kazi unayofanya. Ni hali tu ya kumshukuru Mungu. Hayo yote Mungu anayatenda. Uwepo wa Mungu ukipatikana katika maisha yako, kwa hakika utatembea ukiwa na ujasiri. Utatembea ukiwa hauna uoga wala hauna hofu katika maisha yako, manake tayari uwepo wa Mungu Umeshaukaribisha katika maisha yako katika hali ya shukurani. La pili ni kwamba unapomshukuru Mungu, changamoto unazozipitia utazitazama na mtazamo mwingine. Yaani kwa Kiingereza wanasema kwamba you will view your challenges through a different perspective wakati umemshukuru Mungu. Changamoto zile unazozipitia wakati mwingine utasimama na useme hata hili litapita. Jambo la tatu ni kwamba inakuza imani yako. Imani yako inakuwa thabiti, imani yako inaimarika. La nne ni kwamba inafungua milango ya baraka. Kumshukuru Mungu unafungua zaidi milango ya baraka katika maisha yako. Wapendwa, wacheni tukaweze kuwa na dhabihu za kumshukuru Mungu katika maisha yetu. Wacha mambo ya kushukuru watu, wacha mambo hata kama umepewa kitu na mwenzako mshukuru, lakini zaidi shukuru Mungu, kwa sababu pengine kukupa hivyo si kwa sababu yeye amependa, ila Mungu ametaka akupe ili akupime imani yako. Tumshukuru Mungu katika maisha yetu, tumshukuru Mungu wakati wowote. Daudi, ukisoma historia ya Daudi, alidumu kumshukuru Mungu kwa siku mara 7 anashukuru Mungu. Je, wewe na mimi tunao muda wa kumshukuru Mungu? Tunao nafasi ya kumshukuru Mungu? Nafasi tunazo na muda tunao wa kumtolea Mungu shukurani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki sana.